Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni muda mwingi kidogo nilikuwa nimekaa kimya, na lengo la kukaa kimya ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo naendelea kupambana nayo, lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake na ukuu wake ambao anazidi kuutenda. Leo nataka nije nishauri familia zetu, mama zetu na vitu kadha wa kadha ya kwamba zamani tulizoea shule kama eneo ya kwenda kuchukua mafunzo mema, maadili mema, lakini pia watoto kwenda kuchukua elimu ambazo elimu hizo zaweza kuwasaidia kwa maisha ya baadaye. Lakini sasa hivi shuleni sio mahali salama. Shuleni sio mahali salama. Na tusije tukazani kwamba haya mambo ambayo yanaendelea leo ya ushoga na mengine yalianza jana ama juzi. Hapana, ni tangu miaka na miaka iliyopita nyuma haya mambo yalikuwepo, lakini ilifika mahali yalikutana na vipingamizi vikubwa kutoka kwa watu wa Mungu na watu wenye kujaa hutu, wakayapinga hayo mambo, hatimaye yakawa yanaleta faida na msaada. Lakini mambo yalivyo leo, waongeaji wanakuwa ni wachache, na kwa kadri waongeaji watakavyokaa kimya ndivyo jambo baya litazidi kuonekana kwamba ni jema. Kwa hiyo basi, mimi niombe kwamba familia zetu, haswa community zetu, watu wa kutoka Afrika, watu wa kutoka Tanzania, watu wa kutoka Kongo na maeneo mengine ya Afrika, niseme kwamba hatuwezi tukaweza kubadilisha haya yaliyo na yaliyopo. Hatuwezi tukaweza kuwaambia wasifanye ama wasifundishe ama wasiongee wanayoyaongea, but tuna uwezo wa kujaribu kuzuia watoto wetu, ndugu zetu, wasiingie kwenye tabia na hali hizo. Na kama nilivyosema kwamba shuleni palikuwa ni mahali pa usalama, shuleni palikuwa ni mahali pa watu kusaidika, lakini sio leo, sio leo. Leo kuna uwezekano mtoto akaenda shule yuko salama, akarudi huko amekuwa na majibu ya ajabu, lakini ni kwa sababu ya education ambazo zinakuwa zinaendelea kule shuleni. Hivyo basi, jitahidi uwe sana karibu na rafiki wa watoto, uwe rafiki na ukaribu wa watoto. Lakini mbili, waombee watoto. Unapoingia kwenye maombi yako ya kila siku, ya kila wakati, waombee, jitahidi kuwaombea, jitahidi kuwasaidia kwenye maombi pia, ili hata kama hizo elimu zikiwepo basi. Na mwisho wa yote, tujitahidi hawa watu waoneshe msimamo. Kama hizo ndo elimu zitakazoendelea, sababu najua serikali ya Marekani tayari kuna kiwango cha pesa wametoa kwa ajili ya hizo elimu zifundishwe. Wanaita ni haki za binadamu, wanaita ni human right, lakini mwanadamu hana haki nyingine yoyote ya kuishi kinyume cha alichoagiza Mungu, kwa sababu kuanzia serikali, kuanzia hao wanaosema eti wameleta haki nyingine, UN, United of Nations, wanasema eti ni haki, wenyewe hawataleta haki nyingine iliyopo mbali na haki ya Mungu. Mungu kashaumba mwanaume na mwanamke, wenyewe wanaleta mwanaume na mwanaume. Kwa hiyo utakuja kuangalia ni wanakuja kuapprove sheria ambazo nguvu inayosukumiza sheria hiyo ili ije ikubaliwe ni nguvu ya shetani. Hatutaweza kuwazuia kufanya, na hata watakaosimama kuongea ongea kama akina sisi, kuna uwezekano hata YouTube zetu hizi, mitandao yetu, lakini hata maisha yetu pia yakawepo kwenye hatari kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusimame katika haki, tusimame katika ambao tunajua kwamba ni kweli. Neema ya Kristo iwe nawe popote pale ulipo. Nitakujia kwa sana wakati mwingine tena. Mungu asimame nawe. Amen.